Nitawasomea mama zangu shairi linaitwa Hijab, lakini pia baada ya hapo nitawasomea shairi la mama. Hijabu ni mfano wa pambo nzuri la dhahabu lenye mng'ao na mwonekano wa ajabu. Ameamrisha Allah, hakika kuikataa sio ni sababu. Naam, hakika hukupa mwonekano wa heshima na adabu. Imeamrishwa kwa wanawake wote duniani na wala sio tu kwa Waislamu wala Waarabu. Tazama walivyopendeza Hajat Jane, Hajat Habiba, Hajat Rosmini pamoja na Zainabu. Hijabu ni silaha yako, basi linda imani yako. Hebu ni jaribu hijabu, ni maneno aliyojisemea msichana mstaarabu. Mara ya kwanza alipovaa aliona tabu, alihisi mwili wake umebeba mzigo mzito wa ajabu. Ila kwa kuwa aliamua kuijaribu, alijikaza kwa zote tabu. Alimuomba Allah amuongoze wala simtie kwenye majaribu. Masha Allah, sasa amependeza na amekuwa kama shamba nzuri lilosheheni nyeusi zabibu. Alikuwa nayo sababu na sasa amepata jawabu, na hakika kwa Mola wake anataraji nyingi thawabu, na ameepuka kali za Mola wake ghadhabu. Wajinga husema eti ukivaa hijabu kwa joto lake kali hupata tabu. Wamesahau moto na ngumu zenye kufedhehesha adhabu. Waache waseme, ila ipo siku atakapofanywa mabubu, maana walipinga walipoteremshiwa kitabu. Hijabu ni silaha yako, basi linda imani yako. Hijabu ni silaha yako, basi linda imani yako. Hijabu ni vazi lenye kukuhifadhi na ni vazi lenye kufanya kuonekana mwenye hadhi. Ni vazi lenye kutunza heshima yako na kukuweka mbali na maudhi. Kutokuvaa hijabu ni zaidi ya mabaya ya moyo maradhi, na ni stara ya aina yake isiyokuwa na mahadhi. Fanya ibada zote wala usiache baadhi, jitahidi uzipate za Mola wako radhi. Hijabu ni silaha yako, basi linda imani yako. Hijabu ni silaha yako, basi linda imani yako. Sema na moyo wako, usitiri mwili wako. Hijabu ni haki yako, hijabu ni maisha yako, hijabu ni pambo lako, hijabu ni chaguo lako, hijabu ni sehemu ya uzuri wako. Pia kumbuka, hijabu ni kitambulisho chako. Mtii Mola wako aliyekupa afya na uzuri wa sura yako. Uhifadhi mwili wako kwa ajili ya mtu mmoja tu, naye ni mume wako. Linda imani yako, linda dini yako, linda utu wako, jenga janna yako, tibu moyo wako, tubu dhambi zako, yafuata alokuamrisha Mola wako ili wakuige wenzako, na hakika Allah atakulipa thawabu zako insha Allah. Sote kwa pamoja kwa sauti ya juu tuseme insha Allah, insha Allah.